Unaweza ukadhani kwamba dhamira yako ya kunilipisha iko sahihi, kumbe umepotoka kama kalamu hii. Fikra zako zimevurugwa na wino mweusi. Nikusaidieje ikiwa hutaki kusaidiwa eh? Taratibu umekubali kubadilishwa kuwa house girl.
Bwana Chambuli, naona unanitania. Hapo ulipo unaweza kuandika. Andika nilipe pesa yangu sasa hivi. Tuendelee kufanya biashara zingine. Ugonjwa wako usije ukaathiri biashara yangu. Sawa?
Kijana, mbona hauheshimu taratibu za ofisi yangu? Eh? Kama ni pesa yako nimekwambia nitakulipa kwa haraka tu.
Haraka ipi Chambuli? Mwezi mzima. Ah, jiangalie bwana wewe.
Kaka, hapa udini na huyu ni mgonjwa. Kelele hazitakiwi. Hebu toka nje nimhudumie mgonjwa.
Kauli zako hazina adabu.
Nachoma sindano Chambuli.
Aya, taratibu eh? Asante.
Chambuli, wewe na mzee Mabere mkoje?
Mjomba wangu
Mahusiano yenu katika maisha sasa yakoje?
mazuri, japo hatuonani mara kwa mara. Vipi? Mbona maswali yako kama yamebeba jambo?
Kawaida tu. Aulizaye anataka kujua.
Kujua kwako kuantia mashaka.
Imekuwa rahisi kujua mahusiano yako na mkeo. Pia natamani kujua mahusiano yako na mjomba wako. Ukiona mtu anatamani kujua zaidi, basi naye jiongeze. Huenda ni kitu chema kwako.
Sasa nakupa kazi ya kujua mahusiano yangu mimi na mjomba wangu. Hapo ndo nitajua wewe kweli zaidi ya nesi.
Nakukaribisha nyumbani.
Siwezi kuja, aibu.
Kwa nini?
Unataka kunigonganisha na mumeo?
Sina mume mimi. Yule mzee namuhifadhi tu, anasubiri kufa. Wewe ni kitu special.
Hehe. Nshebe.
Nenda kantangaze.
Mimi nimeambiwa kwamba upo hapa na kidigidigi chako cha mapambo. Bimkolo unajipendelea wewe. Hehe.
Peku peku zako utavunja miguu. Endelea tu na safari zako, nasi twa love yetu. Huu muda wa kazi bwana, unataka tukamatwe?
Acheni uoga nyinyi. Ina maana mnaogopa kuonekana na chupa hadharani au mnaogopa kuonekana mmelewa wakati wa kazi?
Binti maneno, usituwekee giza. Hebu toka hapa.
Niende wapi? Na mimi nimekuja hapa kwenu hata kunikaribisha maji.
Nitakujazia watu mimi.
Unijazie watu mimi. Sasa naenda kumwambia yule msukule wako nyumbani kwamba una kidigidigi cha mapambo. Hehe, upo nyonyo.
Usijali baby.
Mama, naomba unijibu. Hivi kati yako wewe na baba ni yupi hasa mwenye ushawishi mkubwa kwa mtoto?
Inategemea, lakini zaidi ni mama.
Hivyo nawe upende ni Cindy?
Napenda sana uoe. Swali, unamuoa nani? Siku hizi sio za kukurupuka kwenye kuoa. Ndoa ni taasisi nyeti sana. Hivyo basi, hatutaki uharibikiwe kimaisha.
Kwani ni msichana wa aina gani hasa anayefaa kuolewa?
Sina sifa za moja kwa moja, lakini sisi wazazi wako tumridhie.
Siwakatalii, lakini mna nafasi ndogo sana kupinga maamuzi yangu. Kwa sababu mimi nimehangaika sana na wasichana, lakini Cindy ameonyesha kwamba anastahili kuwa mke wangu.
Huyo Cindy anajua sisi tulivyokulea. Wewe ni yai, unahitaji kunyenyekewa. Wewe ni ua kwetu, unahitaji kumwagiwa maji asubuhi na jioni. Cindy anajua hayo.
Kwani mama, haya unaoniambia ni kwa kuwa mimi mwanao au hata yoyote anakuja kuomba ushauri?
Vya chumbani haviliwi sebuleni. Wewe ni mwanangu, nakupa vyote na vya uvunguni.
Kama ushauri wenyewe ndio bwana, mimi unifai.
Mimi ni mama yako mzazi, nina nia njema.
Jema kwangu mimi nyinyi ni kunyosha mioyo yenu, mimi nipita na Cindy. Basi. Na hili ukamwambie na baba.
Sekretari wangu ndio anayekuruhusu uingie ndani.
Sekretari wako amejifungia na mimi sina shida na yeye, na shida na wewe.
Kaa pale kwenye benchi.
Leo sikai benchi. Nisikilize tumalizane.
Una shida gani?
Naomba tukae chini unisikilize kwa dakika chache.
Unataka kuzungumzia nini?
Mimi ni mwandishi wa habari. Nataka niongee na wewe kuhusu mambo fulani fulani.
Andika maswali yako, mpe sekretari. Mimi nitajibu kwa maandishi.
Sitaki ugomvi na wewe. Nenda zako bwana.
Mimi pia sikuchukii wewe. Nachukia namna unavyoshindwa kunihudumia.
Siwezi kukuhudumia jinsi unavyotaka wewe.
Najua, lakini kupitia kwako nitafanikiwa.
Hutofanikiwa.
Sawa, bosi wako ameniambia nikuachie maswali na majibu nitayapata kwako.
Maswali ya nini?
Hayakuhusu wewe.
Ruti, niache. Nahitaji utulivu. Nimechoka akili na roho.
Sawa boss, lakini kuna kijana mwambie andike maswali yake anipe. Maana huyo kijana ni mkorofi.
Yule ni mwandishi wa habari. Sijui anataka nini kwangu. Mimi sitaki kuongea naye, ndio maana nikamwambia hivyo.
Akinipa ni asome au niaache?
Yasome na ikibidi yajibu kabisa, maana mimi sitaki hata kuyaona.
Unajua vile inakuwa safi eh?
Nani?
Mimi Mnyepe, yule kijana niliyokuja ofisini kwako unisaidie kupata kazi.
Oh. Sina kazi na sina namna ya kutafutia kazi.
Yangu niyafuate lini?
Sijui. Siku yoyote.
Siku yoyote kuanzia kesho.
Mzee Sanjo, hajambo?
Huna lolote we, una lako jambo. Mkiasikia haitoshi mpaka mropake.
Hujambo Janja?
Unajifanya unamjua sana eh? Kwenda zako ndo ache wenyewe nyie.
Shikamoo.
Marahaba mwanangu.
Hebu subiri. Njoo kwanza.
Bimkora, wewe ni dada yangu. Mimi sifanyii kazi maneno ya kusikia isipokuwa nikiona kama hivi.
Nakwambia usinifatefate. Nisiongozane na mtu, maneno tele.
Sio hivyo. Hawa vijana ni wa kuwaongoza na sio kuwaharibu. Huyu Janja ni mwanao kama kibatari.
Hey, siku hizi umekuwa binti maneno. Kijana kakomaa yule, tamharibu kivipi?
We baki na mzee mwenzako tu. Mzee Sanjo.
Urafiki unafiki ni wala si ufagili. Pekenyu pekenyu zako iko siku nitakuaibisha.
We mzee Sanjo, changamka mikono hiyo, sio unalegea legea.
Maana wewe unamwambia nani? Hujui kuwa mimi ni bosi wako?
Bosi utakuwa wewe.
Mimi ndio bosi wako. Yule mke ni mke wangu tu, namsaidia tu.
Ungekuja kuosha vyombo hapa.
Namsaidia mke wangu.
Bichiku, huyu kafanya kazi gani leo?
Ameosha vyombo na kufagia.
Amka. Amka, unalaza biashara, kama umechoka nenda nyumbani.
Wewe ulikuwa wapi wakati wote, masaa yote haya?
Nakulisha, unanilisha. Sipendi kuhangaika mimi. Kama umeshindwa kunitunza sema. Au unataka tubaki wote tunasinzia hapa?
Yaishe mpenzi wangu. Nakupenda ndio maana nasikia wivu.
Kunipenda peke yake wala haitoshi. Tafuta pesa ndio utaona raha ya mapenzi. Bichiku,
Abe mama.
Mtilie chakula kwenye mfuko aende nyumbani akale.
Haya.
Mzee mwenzangu unanipita kama unijui. Shikamoo. Karibu karanga.
Marhaba. Nimeshiba. Nilipe chakula changu.
Bahati mbaya bana. Mimi sikujua kama umefikia hatua hii ya kufungiwa vyakula kwa mifuko ya nylon kama mbwa.
Haya, kimbia haraka.
Shikamoo mwalimu.
Marahaba. Una nini?
Kule porini wapo Kibatari, Mpelule, Shani na wengine wanavuta bangi.
Una uhakika ni eneo la shule?
Sina uhakika ila ni pori karibu na vyoo.
Halinihusu. Kamwambie mwalimu Sham.
Usinichezee Katumbutele, nitakuvuruga sasa hivi. Siwezi kukushinda njaa kwa sababu ya kwa upuzi wako.
Mzee mwenzangu, si uliniambia umeshiba? Tena hata karanga hazina nafasi kwenye tumbo lako. Sasa wali wote huu wa nini?
Nipe pesa zangu. Sikuelewi kwa lolote.
Mzee mwenzangu, wali uliojaa mchanga usitugombanishe. Unaweza ukadhani kwamba dhamira yako ya kunilipisha iko sahihi, kumbe umepotoka kama kalamu hii. Fikra zako zimevurugwa na wino mweusi. Kusaidieje ikiwa hutaki kusaidiwa eh? Taratibu umekubali kubadilishwa kuwa house girl. Sidhani kama utarejea katika heshima yako. Una njaa eh? Karibu karanga. Karibu, si una njaa?
Cheche nini?
Nilikuwa najisomea, nikawaona wanafunzi wako chini wamejificha na vuta bangi.
Kibatari na Mpelule hawakosekani hapo eh?
Wapo wote na Shani.
Mwalimu, kuna wanafunzi wako chimbo wanavuta bangi, twende tukawakamate.
Kwanza mimi huko siendi. Pili ni nje eneo la shule. Unawatakia nini? Huoni kama ni hatari?
Huko bado ni eneo la shule, na kwa tukio kama hili tunahusika kulizuia kwa nguvu zetu zote. Sio tu eneo la shule, ni mahali popote.
Mwalimu Mshamu, uwezo wako ni mdogo, waachie wenyewe.
Wenyewe ni sisi walimu na wanafunzi. Mimi kwa watoto hawa niliokabidhiwa, nina wajibu wa kuhakikisha wanakaa kwenye mstari. Hata kama wazazi wao wameshindwa, mimi nitaweza.
Wewe unapata faida gani? Unajitoa mwanga wa kufa? Hupandishwi mshahara, hupewi bonus. Zaidi sana sana naona hatari iliyoko mbele yako.
Sio kila kitu unachofanya mpaka binadamu akusifie. Yupo anayetazama kwa haki na anatoa thawabu iliyo njema, sio pesa wala sio cheti.
Huyu jamaa wa Mawe Agro, Bwana Kijana, ameniambia maneno yamenichoma sana moyo. Itabidi alipwe pesa zake haraka na mzigo aliokuwepo nao tuuchukue.
Itakuwa vizuri, maana yake amelinda biashara.
Sawa. Inabidi iandikwe barua na ithibitishwe na mwanasheria wetu, ili mimi, wewe na mjomba, wawili kati yetu tuweze kutoa pesa na mambo mengine yaendelee kwa kipindi hiki.
Mimi nakushauri mweke mkeo badala ya mjomba wako.
Mke wangu hapana.
Hili limenitokea, limenifundisha jambo jingine katika kazi zangu.
Lakini huyu kaimu wako unamwamini? Maana ana wasiwasi naye sana. Anajua mambo mengi ya biashara zenu, na sasa unamuingiza kwenye pesa. Hatari.
Zungusheni ukuta basi tuone geti la kupitia. Lakini kwa hivi usinizingue.
Huu ni muda wa masomo, sio kuuza bangi. Ondoka!
Sister, usinidharau. Nitakuchapa makofi ya nguvu sasa hivi. Nenda kamwambie Mwalimu Shamu asinifuatefuate.